Naitwa Mhandisi Mahawa Mkaka, meneja wa TANESCO mkoa wa Pwani. Hivi karibuni tumekuwa na changamoto kwenye miundombinu yetu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu wamekuwa wakienda kuhujumu kwenye transforma zetu mbalimbali, hasa maeneo ya Chalinze, maeneo ya Kisarawe na maeneo ya Mlandizi. Watu hao wamekuwa wakienda kwenye transforma kwenye vijiji na kuweza kuiba vyuma mbalimbali ambazo vinasababisha mfumo wa umeme kuwa mzuri, hasa kopa. Kwa hiyo wengine wanachimbua, wengine wanaharibu transformer na wengine wanaharibu miundombinu mbalimbali kwa kurusha vyuma ili umeme ukatike. Naomba nitoe wito kwa wananchi tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatokomeza jambo hilo, na watakapopata taarifa wasisite kuwasiliana nasi TANESCO. Namba yangu ya simu ni 0736 46 20 99, au la wafike katika ofisi zetu, ofisi za polisi kwa ajili ya taarifa hizo, kwa sababu sisi tunashirikiana kwa sasa na jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama mbalimbali kuhakikisha hilo jambo linatokomea. Kwa hiyo naomba tupeane ushirikiano wa kutosha. Lakini kingine, tumeanza operation maalum ya kutembelea vijiwe mbalimbali, maeneo ambayo pengine yanasadikiwa kuwa na watu hao au maeneo ambayo wanasadikiwa kuwa yanauza, wanawauzia au wanauza, wanafanya soko katika maeneo yale. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane. Sisi tutakapomkamata kwa kutumia vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, basi watu hao watachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu zilizopo za nchi. Ninaomba nitoe wito, ndugu wananchi, tushirikiane kutokomeza jambo hili ambalo hivi karibuni limeanza kuibuka katika mkoa wetu wa Pwani. Asante.
Majina anaitwa Juma Elias Mwilu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Msata. Leo tumetembelewa hapa na watu wa TANESCO na jeshi la polisi kwa ajili ya operesheni kwa wauzaji wa vyuma chakavu kuangalia miundombinu ya TANESCO. Tumetembelea sehemu kama tatu nne hivi ambazo wanahusika na uuzaji wa vyuma chakavu. Hapa tulipo ni kwa mwananchi wangu Salumu. Tumekagua hapa, tumekuta baadhi ya miundombinu ya TANESCO kama vile stay wire ni miundombinu ya TANESCO hii, na tumeichukua kwa ajili ya hatua nyingine. Nikini nitoe rai kwa wananchi wote tushirikiane kulinda hii miundombinu ambaye ipo kwenye kijiji chetu. Ni jukumu letu sote wananchi wa Msata, tujumuike pamoja katika kulinda hii miundombinu, kwani unapotokea imehujumiwa hii tunapata hasara hapo wote wananchi wa hapa Msata, kuzingatia huu umeme, kuchaji simu, shughuli nyingine zote za viwanda vidogo vidogo zinasimama kwa ajili ya umeme. Watu wamehujumu eneo moja, basi umeme mji mzima unakosekana. Tushirikiane kwenye kulinda hiyo miundombinu, tupeane taarifa papo kwa papo, mara kwa mara, kwenye tushirikiane na ofisi za kijiji pale unapoona umeletewa mzigo una mashaka nao.